Hii ni Habari Kwanza.
Mimi jina langu naitwa Baraka Mwakipesile alimaarufu kama Baraka Magufuli kutoka Mufindi, Iringa. Taarifa za msiba za aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia alikuwa mtani wangu ambaye nilikuwa nikimuigiza. Nilipopata taarifa zile nilizipata ilikuwa mida ya saa 5:30 usiku. Kwa kweli niliumia sana na yani nililia mpaka asubuhi nafikiri, hata usingizi sikupata kabisa. Niliumia sana sana sana, na mpaka sasa nina kidonda ambacho kimenikaa sana ndani ya moyo wangu ambacho sijui kitaisha lini. Ni mikoa mingi, nimeenda mikoa ya jirani ikiwemo Njombe, nimeenda Mbeya, nimeenda Morogoro, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda Tanga, nimeenda Mwanza, nimeenda Geita, nimeenda Arusha. Ni mikoa mingi sana.
Walikuwa wanakupokea.
Walikuwa wananipokea vizuri sana sana sana. Hasa mikoa ya Morogoro, Rukwa huko nilikuwa na mashabiki wazuri ambao wananikubali sana. Ya mikoa ya Mwanza, hata nilipokuwa nikienda huko nilikuwa naenda kama naenda nyumbani, tena zaidi ya nyumbani, kwa sababu mapokezi yalikuwa ni mazuri tena ni makubwa ambayo yanafurahisha sana. Vitu ambavyo nitavikosa ni vingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais kila siku inavyozidi kuja alikuwa ni mtu ambaye anabadilika. Kwa hiyo hata mimi katika sanaa nilivyokuwa namuigiza nilikuwa nabadilika kulingana na yeye anavyoenda. Kuna vitu vingi ambavyo ni yani vingine siwezi nikaviongea sana hapa kwa sababu vinanitia uchungu sana, yani na ukuta moyoni mwangu. Kitu cha kwanza na cha muhimu sana ambacho nitafanya kwa ajili ya kumwenzi ni kuandaa documentary ambayo tayari nilikuwa nipo na maandalizi nayo kabla hata hajafariki. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, ipo siku mtanikumbuka, na mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kama Watanzania ni kusimama imara, tusibaguane kwa ukabila, tusibaguane kwa dini zetu, tusibaguane kwa vyama vyetu. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, jina langu naitwa Baraka Magufuli. Na mimi basi ninachotaka nimwambie Mama Samia kwamba sasa hivi afunge mkanda kweli kweli, na kazi ya urais ni ngumu. Kama alikuwa akiona nikizungumza maneno yangu, basi ajue kwamba kazi ya urais ni ngumu, tena ni ngumu kweli kweli. Lakini amtangulize Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa mwongozo katika kuongoza. Na mimi ambacho nataka nimwambie leo, asisikilize maneno ya watu, asikatishwe tamaa na watu, na awe ni mtu wa kuchukua maamuzi magumu magumu. Nchi hii niliwahi kusema kwamba tunaongoza binadamu wa aina nyingi. Kila mtu ana ufahamu wake, kila mtu ana akili zake. Kwa hiyo basi sisi kama Watanzania tumuunge mkono Mama Samia, tuondoe zile mila potofu za kusema sijui mwanamke sijui mwanamke. Wanawake wanaweza, tena wanaweza kweli kweli.